Ya asubuhi Tanzania, ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa, mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Karibu tuangalie habari ambazo zimejitokeza kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo na Daily News kama inavyokuwa kila asubuhi. Jina langu ni Janet Mesomapya. Tazama moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema hifadhi ya fedha za kigeni yaongezeka kwa kiwango cha juu. Ni kubwa hiyo ambayo unaweza ukaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Lakini pia mgogoro wa Iran na Marekani, ubalozi wa Marekani nchini watahadharisha raia wake waishio Tanzania. Ni kubwa pia hiyo ambayo utaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Bado ni kizungumkuti vifaa vya NIDA vilivyoibiwa, pia ni nyingine hiyo ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili la leo la Daily News. Kwenye michezo na burudani, kubwa ni Coastal yashinda mechi 5 mfululizo, lakini pia ligi kuu yaimarisha ushirikiano Afrika Mashariki, na nyingine ni wakongwe tayari kuwania Mapinduzi Cup. Ni nyingine pia hiyo ya michezo ambayo imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa HabariLeo, kubwa ni mauzo ya bidhaa nje ya nchi ya paa, lakini pia wahasibu mchwa kukiona cha moto, pia ni nyingine hiyo kubwa. Magaidi waua wanajeshi wa Marekani huko nchini Kenya, pia ni nyingine hiyo. Na bilioni 3 za tua Mwanza kulipa fidia ujenzi daraja la Busisi, pia ni nyingine hiyo ambayo utaipata kama utapata nakala ya gazeti hili. Kwenye michezo na burudani, kwenye gazeti hili la HabariLeo, kubwa ni Yanga Jamhuri za Tambiana, lakini pia zimamoto wajigamba kuizima Simba, Rayon yasaka kocha mpya na kifaa TP Mazembe chatua Yanga Sports Club. Pia ni nyingine hiyo ya michezo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, utasoma habari hizi pamoja na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tunaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe na kukaa karibu nayo ili kupata habari zote za ndani pamoja na nje ya nchi. Lakini pia usiache kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na Sport Leo na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.